Kwamba upande wa reasonable au unreasonable. Amezungumzia tu kwamba ile generally kwamba amempeleka mtu kwa nyumbani kwao then wakamkataa, wakasema kwamba hawataki kwamba yeye amuoe huyo binti. Amesema atamuuliza mama yake kwa upande wake, then atamuuliza baba yake kwa upande wake. Amesema point ya kwanza kwamba inawezekana yeye kuna hizo fact ambazo alikuwa ameziona akasema tu nitavumilia kwenye ndoa, lakini kumbe hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa labda vinamfanya baba yake ateseke kwenye ndoa baada ya kuongea na mama yake, then au akiongea na baba yake akaona kwamba yani kwamba mwanamke kama huyo hataishi naye au kuna namna atakuwa ni kikwazo. Amesema kwamba hapo itakuwa ni Mungu anaongea kwa mara ya pili kwa sababu ni vitu ambavyo alikuwa ameviona. Lakini amesema kwamba kama anaona kama anaweza kaendelea navyo then ata go ahead. Amesema kwamba kuendelea mbele ni maamuzi, kuachana au kuendelea mbele ni maamuzi ya mtu binafsi. Hope imeeleweka. Karibu kaka Albert. Okay, Albert naona sijui yuko mbali na simu yake, naomba nisome comment ya dada Loveness. Amesema yeye ikishindikana kabisa na yeye mwenyewe akalizika na hizo sababu, atamuomba Mungu ampe hekima namna ya kuongea na huyo mchumba wake, na atamuomba Mungu amsaidie tu kuheal, kwa sababu atakuwa mmejua mpaka mtu mmeenda. Okay, karibu kaka Albert.
Hii kwanza Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amina, amina mchungaji, karibu.
Kwa kweli hii kesi ni very sensitive sana, ukizingatia moja ya vitu ambavyo Pastor Eskaka ameongea mara kadhaa kwamba asilimia kubwa wazazi wanakuwa wanatuwazia mema, lakini kwa mfano mimi nitaongelea kwa upande wangu, mimi ndo ninayeoa na mimi ndo naenda kuishi na mke.
Okay. Okay.
Ehe, baba zangu na ndugu zangu na mashemeji wapo kama tuseme sio kama washauri tu, ila sio wasemaji wa mwisho kwenye eneo la nani ninapaswa kumuoa, nani sipaswi kumuoa.
Okay.
Kwa mfano mimi ni mama au baba wamenigomea, kwa mfano wakimkatalia huyu wa sasa hivi, cha kwanza nitatulia, ila kama nitakuwa nimejiridhisha ndani yangu kwamba ni huyu, kwa sababu mimi nina Roho Mtakatifu na nina uwezo kabisa wa kuisikia sauti ya Mungu na ninajua Mungu anasemaje, na kabla sijamfuata mtoto wa mama mkwe lazima nimeshafanya research ndani.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo mpaka mimi nakufikishia taarifa, baba, mama, nina udhibitisho wa kutosha.
Mm. Mm.
Sasa kama atanipa sababu, hata kama inaeleweka, kwa sababu anaweza akaa anaona sababu, kumbe mimi hiyo nishaiona na nimeamua kuichukulia kama weakness yake na nimeamua kumpenda nayo.
Oh.
Sasa kama yeye hiyo ndio itakuwa ina nanili, kwa kweli si yani aachwe mtu hapo, tutatulia. Kama ni kuahirisha na postpone mwaka wa kuolewa, lakini aachwe mtu. Huo ndio upande, mimi ndo mimi sasa. Kwa hiyo siwezi kumpelekeza, oh, mama, oh, umeshampanga mtoto wa watu amejipanga. Hapana, yani mimi kwa kweli sio rahisi, yani mimi mpaka nafika hatua kupeleka taarifa kwa wazazi, maanake huyo binti nimejiridhisha naye.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baba na mama inabidi wajipange sana kuondoa moyo kwa yeah, that is me.
Mm. Okay. Sasa Albert, mimi nina swali hapo. Mfano sasa, yani sasa ndio wenyewe sasa wamegoma. Umesema utapostpone mwaka, bado na huo mwaka mwingine tena wakagoma. What you are going to do? Unaenda kumfanyaje? Yani utafanyaje sasa?
Sasa dada Silvia, sina uhakika kama tuna wazazi wa wakatili kiasi hichi, yani I'm not sure, kwa sababu unajua moja ya vitu vingine mimi kuja kugundua, Mungu mwenyewe anasema hivi, kwa kuwa umekataa sijui na nini nini, niliwaacha waziendee njia zao.
Wapo pastor. Okay.
Yani imagine Mungu anafika level hiyo ya, yani anamwelekeza mwanadamu anafika mwisho.
Mhm.
So mimi najua kuna uzi fulani ukishaikaza wazazi watalegeza, ama kwa wema au kwa ubaya, ila watalegeza.
Mhm. Hapo sasa kwa ubaya ndo utuelezee.
Lakini Maamuzi yangu ni nimejiridhisha, nimeomba, nimepata mtoto wa mtu kabisa na nina Roho Mtakatifu. Yaani niwe na uwezo wa kujua mtu mwenye pepo nimwite nimwombee litoke, nishindwe kujua na kudisani kwamba this one anaweza akabeba huduma yangu na kunibeba kwenye maombi, alafu mtu ambaye hajui ninaenda wapi, kwa sababu hapa watu wa Mungu, mimi ndo nayejua ninakoenda, na that is why kwa mfano hata sisi ambao unakuta una kusudi ya ambalo sometimes hata halina matokeo kwa haraka, hasa wale ambao mfano wana huduma, hata wazazi sometimes pia ni ngumu sana kukuelewa kwa haraka.
Yeah.
Sasa inapotokea swala la mke, wanataka kukuingilia kwa kiasi hicho, ni dhahiri sasa wao ndio wana kusudi hilo.
Mm-hmm.
Mimi natafuta mke wa kusudi langu, na ni ngumu sana mimi mzazi kunichagulia mke, kwa sababu kwanza kuna vigezo ninavitaka kiroho na kuna vigezo navitaka kimwili, yani kimwili. Kwa hiyo wao wanaweza wakawa wanasema ni kembamba sana, kumbe mimi ndo hapo sasa, yani mimi bila mwembamba siwezi kuishi. Sasa hapo unaniambia au ni mnene jamani, au sijui hicho hicho. Sasa kwa kweli yani tuheshimiane, tuheshimiane. Ni hivyo.
Sawa. Jamani hapa tunashukuru kwa mchango wako. Lakini pia kuna situation ambayo inaweza katokea kwamba yani wazazi wengine wakoko wanaweza kawa ni waelewa, lakini kuna wazazi wengine yani kama ni yule yule binti wamesha make mind kwamba hakuwezi kuendelea kwenye swala la ndoa. Utafanyaje? Karibuni, nimeona hapa kuna watu mmenyosha mikono. Ngoja niangalie nani amenyosha mkono. Okay. Karibu kaka Nixon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa nawaza kwa pande mbili.
Okay.
Kama ikitokea umepata wazazi ambao ni waelewa, yani unaweza ukawashirikisha kwenye maombi, kwenye michakato, nafikiri ni vizuri ukiwa unawashirikisha kama inawezekana.
Okay.
Bwana mama, mimi kuna binti nimemuona, lakini natamani tumuombe Mungu kwa pamoja, yaani unakuwa hata kama washirikishie full, lakini kuna namna unawashirikisha. Hiyo unaona kama ukimpeleka itakuwa ngumu kidogo kumkataa.
Okay.
Ya, lakini pia kwa upande mwingine in case kama unapata wazazi wasioelewa sasa, lakini unajua kabla tujaenda kwa wazazi tumepata convictions, tumeshaomba, tumeshafanya mambo mengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani ukisema tu tunaenda kwa wazazi alafu unaniambia bwana wazazi wamenipa reasonable reason, ina maana Mungu hakuwa na reasonable reason kweli?
Yeah.
Unajua kuna wakati inakuwa ngumu kuelewa, so sometimes we give it time.
Okay.
Yeah, kama mmekubaliana, kama mnapendana, you give it time. Sema hebu tuwe na mwezi mmoja tukae kimya, tusiseme chochote kwa wazazi wa pande zote mbili. Let us give it time, tumuombe Mungu. Yani hivyo tu tumwambie Mungu, sisi tunakuomba, tunajua namna gani utafanya. Naamini wazazi wakiona umekaa kimya na usemi chochote, kidogo inakuwa rahisi kwa mtazamo wangu.
Mm.
Asante.
Okay. Okay. Mwenzetu kaka Nixon amesema kwamba yeye amesema swala la kwanza, kama wazazi wako ni waelewa, yani ile tu wewe mama yako ni mshikaji au baba yako, wazazi wako yani ni kwamba ni watu ambao unaweza ukawaambia chochote kile, ni waelewa. Unawashirikisha kuanzia mwanzoni, kuanzia umemuona binti mpaka unaenda kumfuata, anakukubalia, zote hizo process wanakuwa wanajua wazazi wako. Then ukija kumpeleka mtu kama huyu, amesema itakuwa ni ngumu kwa wao kumkataa. Lakini kama sio watu ambao ni waelewa, amesema kwamba kama sasa mpaka mmefika situation, yani mmefika mpaka huko, mmekuja kufikia, yani mpaka mmepelekana hadi kwa wazazi, inamaanisha mko na convictions na mnaona kwamba mnaenda njia moja. Then amesema kwamba yani baada ya kumwambia wazazi, wazazi wakakataa, then watakaa kimya kwa 1 month, wataipa muda hilo swala. Then amesema yeye kwa mtazamo wake wazazi wataanza, yani mkienda kuipeleka kwa mara nyingine, wanaona kama watakubali, lakini kwenye huo mwezi mmoja mtakuwa mnamuomba Mungu namna ambavyo swala lenu mnataka liende. Huo ulikuwa ni mchango wake. Karibu kaka Godfrey Zakari.
Okay. Nashukuru. Ya, nadhani swali nimelielewa, lakini pia nianze kwa kutoa mfano kabisa ambao ni mfano wa babangu mzazi.
Okay, wow.
Okay. Babangu mzazi wakati amekuwa akafikia umri, yes, amefikia umri, ilikuwa ni umri of course wa kuoa.
Sasa wakawa wamemtafutia mke ambaye yeye alikuwa hamtaki. Sasa ile wamemtafutia mke yule, sasa yule binti wamemtafuta, baba yeye hamtaki kabisa, japokuwa yeye hakuwa na, of course hakuwa na maarifa ambayo sasa hivi tunayo, ila yeye alichukua maamuzi ya kutoroka kwao kabisa. Akatoroka kwao mpaka ilipofika aliokuwa anamlea, maana alilelewa na mjomba wake, ilipofika hatua aliokuwa anamlea akafariki, ndo akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani ndo akaenda kukutana na mamangu mzazi, ndo akaoa. Lakini sasa kwa mtazamo wangu mimi ambao nilionao sasa, naweza nikasema kwamba ninaamini kwamba kama kitu ni chako, ni cha kwako tu, haijalishi unaweza ukazunguka ukafanyaje hivyo, lakini kama mtu ni wa kwako ni wa kwako tu. So wazazi wanaweza wakawa wakaweka sometimes vipingamizi na nini, lakini kama ni wa kwako, baada ya muda tu, mimi ninaamini kuna, yani ninaamini hivyo kwamba kuna issue itatokea, lakini kama sio wako, unajua anaweza nikasema kwamba akiondoka basi hiyo mimi naweza nikasema hakuwa amepangwa kuwa wa kwako, ila kama ni mtu wa kwako ni wa kwako tu. So nikasema kwamba wazazi wakizingua, give it time. Thank you.
Wow. Mwenzetu hapa ametujibu kwa mifano kabisa. Amesema yeye mfano mzazi wake kwamba ilifika muda wa kuoa, wazazi wake wakawa wamemtafutia mke. Anasema kwamba akakimbia nyumbani, lakini amesema kwamba kutokana na exposure na maarifa ambayo yeye anayo kwa saizi hawezi akafanya hicho kitu, lakini ata give it time, yani kwamba atalipa hilo swala muda ili ajue. Na amesema, amekazia point kwamba kama alikuwa wa kwako atakuwepo tu, yani yule huyo atakuwepo kwa ajili yako, atakusubiria. Kwa maana yake baba huwa anapenda kusema kwamba Mungu akikutunzia akiozi, na akiondoka hakuwa wa kwako. That is the point. Kwa hiyo karibuni kwa michango watu wengine. Pia hapa kaka Afro Gospel amesema kwamba ana swali la nyongeza. What if umempeleka kahaba kama mtego tu, wazazi wakamkubali wakampenda? Hili swali jamani. Okay, ngoja nisome. Anasema what if ukampeleka kahaba kama mtego tu, wazazi wako wakamkubali wakampenda, bado utakubaliana nao? Kama mtego.
Mtego.
Amesema anampeleka kama mtego.
Mtego wa
Mtego kwa wazazi wake.
Bwana anataka kuwachezea wazazi wake. Basi mchezo umetiki.
Karibuni kwa michango jamani, na michango na kujibu hilo swali la kaka Gospel.
Bwana, naomba nijibu mtumishi wa Mungu kwa uelewa wangu.
Okay.
Kwanza mimi niseme wakimpenda kahaba, yani kwanza yeye kufika hatua ya kuanza kumpeleka kahaba, akili yako inaonekana inakuwa haiko sawa. Haiko sawa kwa sababu tunasema sumu haitestiwi kwa kuonjwa.
Okay.
Sasa tutegemei akili hii inakula na shule ya Kingdom Marriage, alafu yani swali ni kwanza, yani ni ama akili yako haiko sawa au kuna namna unawadharau wazazi wako, kwa sababu kufika hatua ya yani mimi nimpeleke kahaba, yani kwamba nafanya majaribio na pia inaonekana kwanza yani ni you are not very serious. Kwa hiyo maanake unapeleka kama nini tuseme kama sample space mwana biology unafanya test ya chumvi kama hii ni sodium chloride au ni phosphorus chloride. Sasa ni kitu ambacho very risky sana kwa mtu ambaye naamini asio amejaa roho, kwa mtu mwenye akili na ufahamu. Kufika level ya kwenda kwa wazazi ni level ya juu sana. Yaani mimi mpaka ninyanyue simu au niende kwa mama namtumia picha, mama kuna hii binti, hapana, hapo ushajiona mbali. Sasa wakimkubali na unahudhuria Google Meet, inabidi umuoe mzee, uwe sijui wapi kabisa, inabidi umuoe.
Okay, Albert anasema kwamba yeye kwamba ukifanya hicho kitu kama prank, umeenda kuwa prank wazazi wako afu wamemkubali, inabidi uoe.
Dada Lisa Joan Mark anasema kwamba kwa issue ya kaka yangu Afro Gospel amesema ni mtego, so hata kama watampenda, jibu ni kwamba yeye hatakuwa tayari kumuoa na ndoa ni maamuzi makubwa, sio ya mtego. Amesema hicho kitu dada Lisa, ameona yeye kwa mfano wake kwamba ni kaka Afro alisema kwamba yeye anafanya kama prank, yani ni mtego wa kuwatega. Sasa sijui wazazi wake, sijajua. Ndio.
Sasa hapo kuna kitu kimoja naomba niongezee kidogo.
Okay.
Unajua moja ya kitu ambacho baba Eskaka aliwahi kutufundisha kama sikosei, yani mimi Albert sijaambiwa mwanamke mmoja sahihi kwamba ikitokea kwa mfano ni Esther, yani siku nikimkosa Esther kwamba siwezi nikapata mtu sahihi tena.
Okay.
Hiyo ni uongo. Kwa hiyo moja ya kitu aliwahi kusema hivi, naweza kabisa nikampata Debora na Debora kabisa ni mtu sahihi wa maisha yangu, ila haimaanishi ikitokea Debora akanikataa ama kwa tamaa zake au kwa kuona hatuendi, haimaanishi siwezi kuja kupata mtu sahihi.
Okay.
Akatolea mfano huu, yaani kwa mfano hata yeye ingetokea mama Eva hajamuoa baba Eva, bado angeoa mtu mwingine ambaye anaitwa jina jingine na bado akawa sahihi kwenye kusudi lake. Kwa hiyo ni exact unaweza ukawapeleka watatu kama ulivyosema wakaonekana sahihi. Kwa hiyo kwa sababu hujaambiwa mtu mmoja ambaye ni sahihi, lakini sasa kwa akili na kwa ufahamu mwanaume ameumbwa kwa ajili ya mwanamke mmoja, na ndio maana ya ile kwamba inabidi kuishinda tamaa kwanza kabla hujaingia kwenye nini, kwenye mahusiano, ili usije ukafika tu.
Moja. Okay. Okay. Kaka Albert amesema kwamba yaani kwamba wewe haujaumbiwa mwanamke mmoja, kwamba yaani wewe lazima umuoe mtu fulani tu, usipomuoa yeye utakosea ndoa. No, kuna watu mbalimbali ambao unaweza ukawaoa na bado ukawa umepatia ndoa. Ndo mchango wake ulikuwa huo. So karibuni kwa michango, kama kuna mtu ana kitu cha kuchangia. Okay, good friend Abateze, karibu, then tutakuwa tuna round up.
Asante kwa nafasi.
Okay.
Mimi nilikuwa na swala moja ambalo natamani niliweke mezani hapa ili tulichakate. Kuna ndugu mmoja yeye alimpeleka binti kwao.
Okay.
So scenario iliyotokea ni kwamba mamake alimkataa, lakini alimkataa kutokea kwenye hizo na hizo factors zote zilikuwa sawa, issue za compatibility yani zilikuwa sawa, issue za vision, conviction, lakini issue moja ya medics test ilileta changamoto kwamba kijana na binti walipoenda kufanya test hospitali, kijana alionekana kama ana chromosome AS na binti ana AS, ambapo wakizaa mtoto watazaa mtoto mwenye sickle cell.
Okay. Yeah.
So alipopeleka yule binti, mamake alimkataa kwa reason hiyo,
Kweli kabisa. Okay.
akawa amemwacha. Lakini pia akapeleka binti wa pili, pia naye akawa na changamoto the same same.
Okay.
Lakini pia mamake pia alikuwa hataki, kwa sababu alikuwa amewahi kuexperience mtoto mwenye changamoto ya sickle cell, leo alikuwa anateseka. So yeye alikuwa changamoto yake ni kwamba issue zingine zimekaa sawa, lakini hiyo issue ya medics ilikuwa inaleta changamoto. Sasa nikawa nawaza, imetokea three times au two times changamoto kama hii hapo hivi, how do you solve it?
Okay.
Yeah.
Asante kwa swali. Mwenzetu amesema hapa sasa imetokea situation kwamba mpo na compatibility, mmeomba, kila kitu kiko sawa, yani spiritual entity zote ambazo nyinyi mnapima kwa ajili ya mtu kuingia kwenye mahusiano ziko sawa kabisa, lakini amepeleka kwa wazazi wake, anakuja kugundua kwamba binti yuko na AS na yeye yuko na AS, kwamba wanaweza kupata, wakioana wana probability kubwa ya kupata mtoto mwenye sickle cell. Sasa kwamba yani kwamba maamuzi, wewe utachukua maamuzi gani? Amempeleka mtu wa kwanza, ameondoka, mtu wa pili na yuko na changamoto hiyo hiyo, Utamwacha, utaendelea au utafanyaje? Okay, naona kama kuna watu hatunyoshi tena mikono na muda pia umeisha. Tutaendelea wiki ijayo kuhusiana na hili swali, kwa sababu tumeona kwamba kaka Albert amesema kwamba yeye yuko na reasonable reason, anaona kila kitu. Sasa ndo umeenda sasa umempeleka, una reasonable reason, kila kitu ambacho kipo. Sasa wazazi wako umekuja kugundua mwishoni, umempeleka kwa wazazi, ndo unakuja kugundua kama genotype yake ni AS na wewe ya kwako ni AS. Kwa hiyo mna probability ya kupata mtoto ambaye yuko na sickle cell ukiendelea na, lakini ukimwangalia anaweza kweli akabeba huduma kama ulivyosema, anaweza akakubeba na wewe kwenye maombi, kila kitu yuko safi kabisa, lakini yuko na AS, una probability ya kupata mtoto ambaye yuko na sickle cell. Kwa hiyo tuliendelee kulifikiria hili swala, then tutakuja kuendelea juma ngapi? Ijumaa ijayo. Asanteni sana kwa kuwa sehemu ya kipindi hiki siku ya leo. Leo ni siku ya sadaka pia. Naomba watatuma hapo nanili, watatuma hapo lipa namba za baba ambazo namba ya baba na lipa namba ambazo zinapokea miamala. Lipa namba ya Voda. Naona leo Madam Nijalie hayupo anayetumaga. Ngoja nitume hapa lipa namba ya Voda hii. Alafu pia namba ya baba ya simu ni Yasi. Hiyo lipa namba niliyoituma ni ya Voda. Kwa hiyo kama unataka kulipa sadaka zako unalipa hapo. Then kuhusu namba ya simu ya kutuma, ngoja niitume hapa. Lipa namba jina inakuja Eskaka Chaula, lipa Eskaka Chaula. Lipa Eskaka Chaula. Kwa hiyo kama una sadaka zako unatoa hapo. Alafu namba hii hapa. Hii namba ni kwa ajili ya, ni namba ya Yasi. Lipa namba ya, ni namba ya simu ya kawaida ya Yasi. Kama una sadaka zako unaweza ukatuma hapo. Bwana Yesu awabariki, Bwana Yesu awatunze. Tukutane Jumanne. Ya, tunakutana Jumanne. Tutaendelea na baba yetu siku ya Jumanne. Usiache kualika watu, alika as many as you can. Shalom, shalom, kwa heri.